Baada ya weekend hii iliyomalizika siku ya Jumapili, Aunty Ezekiel kumrushia maneno mazito sana Mosey Iyobo na kumuita majina mabaya kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kati yao. Ugomvi wao baada ya kuachana ni kuhusiana na mtoto wao Kuki. Aunty, moja ya vitu ambavyo aliviandika, aliandika kwamba mwanaume mzima toka nimekuacha, hata chumba cha 50,000 kimekushinda, unapita ukihamahama, umekaa kwa Diamond wewe hadi umefukuzwa, huoni haya wewe, huoni hivi Aunty? Mimi jamani, leo nakiri rasmi nilikosea sana sana kuzaa na wewe. Amemtusi hapa. So hiki ni kitu ambacho Aunty alikiandika Jumapili ya weekend hii iliyomalizika. Usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne, Mose kuna kitu amekiandika kuhusiana na masuala ya kupanga chumba cha 50,000 kwenye page yake ya Instagram, ingawa watu wengi sana walimwambia futa, sio kitu kizuri na mambo mengine kama hayo. Aliweka picha ya jamaa ambaye sitaiweka hapa, lakini nitakusomea kile ambacho alikiandika. Aliandika, walimwambia apange chumba cha 50,000, yani huyo jamaa ambaye amemposti, ili wafiche wa sponsor. Nao yupo jela. Saizi ananiambia mimi nitafute chumba cha 50,000. So anasema kwamba anawatuhumu, hajawataja, lakini anajibu nafikiri ule ujumbe ambao uliandikwa weekend iliyomalizika akisema kwamba walimwambia jamaa apange chumba cha 50,000 ili afiche mzigo wa sponsor. Hiyo caption pia sitataka kuitafsiri sana, elewa tu neno mzigo wa sponsor, lakini kwa sasa jamaa yuko jela. Hii ni posti ambayo imekaa masaa machache sana kwenye page ya Instagram ya Mosey Iyobo, baadaye akaja kuifuta baada ya watu wengi pia kumwambia sio vizuri, haya mambo achana nayo, move on, endelea na maisha yako, kwa sababu utazalisha vitu vingine vizito ambavyo pengine vitakuja kusababisha matatizo huko baadaye. Na ukienda sasa hivi kwenye page ya Instagram ya Mosey Iyobo hutoiona, na mimi sitaiweka hapa kwa sababu hiyo yeye mwenyewe ameifuta, lakini hiki ni kitu ambacho Mosey Iyobo alikiandika usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne. Haifahamiki bado huyo jamaa aliyomposti ni nani na mambo mengine kama hayo. Waliomwambia apange chumba cha 50,000 ili aweke mzigo wa sponsor ni kina nani, hakuna anayejua. Lakini wengi wamekuwa wanaona kama ni majibu ya Mosey Iyobo kutokana na kile ambacho kiliandikwa weekend iliyopita na mzazi mwenzake. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo, what do you think? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.